Tumefika salama katika bandari hii ya Karema. Tunamshukuru Mungu, wale wanachama wote ambao tulikuwa tumekusudia kufika basi tumefika bila tatizo lolote. Kwa hiyo awali ya yote tunasema kwanza asante Mungu kwa kututoa kule tulipotoka salama na kutufikisha hapa bandari ya Karema salama. Kama mnavyoona, hii ndio bandari yenyewe tumefika, na uzuri tumepata muongozaji hapa ambaye ni kiongozi ambaye ametuongoza vizuri. Sasa tunaenda hatua ya kwenye mizani kupata maelekezo. Na tukitoka hapa tunaelekea hatua hapa ambapo tumekuta meli zinatengenezwa, tunapita kuona mazingira ya uwekezaji ambao umefanywa na Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na uboreshaji wa miundombinu ndani ya bandari hii ya Karema. Kwa hiyo tumefika, tunamshukuru Mungu, tumepokelewa vizuri na watu wote ambao tumekuja nao wako na afya njema. Kwa hiyo niombe sasa muongozaji tuanze kutuongoze katika
Sawa, karibuni sana bandari ya Karema.
Nashukuru. Tupate maelezo kidogo, tupite pite afu
Lichi twende
tupite.
Kwani unakula kuna mgao kama kwenda pale na ndio siendi. Nakula wapi hapo? Kwenye maji tu. Kwenye maji mwanangu. Sasa kupromote bandari. Kwani bandari haijulikani katika katiba ya nchi au? Achana mambo ya ajabu wewe. Wewe twende basi. Twende.
Wazuri ndo wanawake huko kuliko ganda.
Kwako mpaka uone ukidumbukia. Naam.
Ndo watu wakija sasa na mizigo na mabegi.
Aisee, tumekuja na kamera, mwa mnatupokea.
Jamani, karibuni. Unafahamu
Hapa kuna vitu amazing.
Kweli jamani, unachukua moja.
Hapo umemwachia Peter hapo.
Hapo mwachie mtu mmoja hivi.
Anataka Bakari wewe. Bibi babo. Sinuki shida babu, japokuwa matatizo.
Yapo mbele kule. Niongeze tu mchuzi.
Nilikuwa nataka unishikie hii.
Chukua tumbo lako.
Wewe Pita. Wewe Pita. Wewe Mnyakalema. Wewe ujue Tufanyaje? Nililala. Tumefika saa 11 babu, tukaanza kumenya viazi mara ndizi.
Wewe Pita.
Wewe umechakula naomba umenilisha.
Sogea hapo. Sogea hapo.
Haya, haina shida. Sawa. Sasa kidogo moja bwana. Pita pita.
Huku ni jikoni, huku ni mapishi tu. Ila sasa sinaruhusiwa kuonja. Kuonja au unachukua tu?
Brother unaruhusiwa. Lakini mpaka nikupe sasa hivi.
Si ndio nasema nataka unipe saizi mimi.
Director uko vizuri.
Mimi ndio
Huyu jamaa anataka afanye kazi nyingine. Nawaombeni.
Watu waombe.
Naomba.
Ombi lako Ngoja nichukue vijana.
Naomba. Amina.
Zunguka hapo. Tulia kwanza, nitakuka baadaye. Kaa pale, kwa blender, piga viazi 15, ingia kwenye maji na moto. Watakubali. Wala hawana shida.
Niko kule, ona, niko pale katikati kwenye maji. Hakitishi kubiza, niko pale.
Ni freestyle, hatujaandika mistari. Ndio maana hapa tunaleta kwenye wali, sio pilau za kwenye TV. Huu ni wali tunapika hivi, wote mtakula, au nani ana njaa? Kataa. Ndio, twende. Ndio. Aha, kuna sikukuu ni hii leo, kama ukimind njoo na video na hizo ndio kweli, wala sio kimao. Kwa hiyo leo vugeni makomeo, muwage na mumeo, watoto wadogo sio zamu yenu leo, malapa bovu kama cheke chona pita sha na makolomeo sasa piga bado kweli, chuma kimedaka leo, acha niseme ukweli. Hey, kama hey,
Nani? Oya dada watu nani? Haya wote piga makofi, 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 makofi.
Shika shika. Dada Mwaju nani? Alimuacha ndizi kisaka mlima sambamba.
Hakuniacha wala shida, napenda sana hela.
Na kwa nini na wewe haukumpa hela?
Oya mimi sitoi hela kwa sababu mimi ni msela.
Piga makofi kwa Masela, piga makofi kwa Masela. Masela tafuteni hela, watoto wazuri wanataka hela. Sigana hizi au si? Sasa tunakwenda kwenye session ya pili. Tunakwenda kushuti mwetu wa pili. Hivyo niombe sasa.
Hauna mwendo malingo, ningekutiti maana napenda mizigo. Nilikuwa mie mkoa, sio kwa dhati, hauna hata mvuto, nimekupendea nini?
Chuki na usumbufu nimekutana mano haueleweki mfupi au mrefu, hauna nyama, una umbo la siafu, hauna sifa fulani, nimekucheki fresh, unang'ara kifuani, nyuma haushawishi, mdomo wako shetani, mgongo kama unanuka makwapani na unajiita fisi, hata malingo hata kujishaua, kutongozwa na mimi usijione ume tuliza shingo, wazana kuwazoa, wazuri wapo wengi na kuvaa wanajua, hauna mwendo malingo, ningekuchiti.
Yeah! Haya, twende piga makofi kwa Bravo, piga makofi. Twende piga makofi kwa Bravo, sikia. We wanangu, anajua ama ajui? Oya, anajua ama ajui? Haya, twende piga kofi moja kwake Bravo. Makofi mawili, anajua tena. Piga makofi mengi kama unamkubali.
Nasema kama umevurugwa kwa sati tukione chako kifua. Nasema kama umevurugwa.
Ndugu zangu, tunajaa kuponi, tunajaa kuponi. Ndugu zangu, naomba nisisitize, baadaye tukio, Mheshimiwa Katibu akiingia kwenye majukumu mengine usimtafute. Wale ambao unajua sio timu TRANSCARGO na hujapata kuponi yako, tafadhali naomba nirudie, katibu akienda kwenye majukumu mengine atakusumbua wewe. Njoo uchukue kadi yako. Wale ambao sio timu TRANSCARGO na mnahitaji kuponi zenu, njoo mumuone hapa. Akiingia kwenye majukumu mengine hatutomuona kiurahisi. Tafadhali naomba nisisitize hilo. Hatuhitaji usumbufu kabisa.
Niaje?
Kichwa nataka sasa mpapisi zote na kama mchumba umefika uondoke, na kama unaitaka mimi nitakupa yote. Singeli ya leo wanangu hatuchezi hivi, singeli ya leo hatuchezi mapiano, singeli ya leo tunacheza singeli kiganda wote ganda.
Wa mashairi mina mpaka tendo nasema niko vizuri, japo nienda ground nashangaa wasanii wadogo wadogo tunatukana, bifu haziishi, dharau kwa sana. Hasa zangu kali, wengi mnaonidisi, hamtafika level hizi. Ami ni safari, najua wengi mnaonidisi, lakini sijali, yote shara, hata kama tupendani, mdogo mdogo ndo kwanza nina shine, najua wengi mnaonidisi, lakini sijali, yote shara, hata kama tupendani, mdogo mdogo ndo kwanza nina shine. Wengi wanasema Diamond vipi anapewa tuzo, eta kustahili unataka tuzo je kwako. Najua wengi mnaonidisi, wachache mnaonimiss, wanafurahi kuona maisha yangu wanapoyumba, wanakasirika hasa mimi ninapokoroma, narudisha heshima takuchana mimi naweza, wanafurahia hasa mimi ninapolia, wanachekelea shida mimi zinaponikumba. I'm a playboy full kuwapotezea, so I get man huso ziko kuchezewa, wamekuja hai wamerudi wakiwa lezi hapa full dry kwa mziki sipimiki, wanataka ndisi mimi naona tu machizi, I'm a playboy.
Ndani mdogo mdogo ndo kwanza mimi na shine, najua wengi mnaonitisi, lakini sijali, yote shara, hata kama tupendani, ndo kwanza mimi na shine. Nimeshachola saba, tatu nayo ni namba, ni vigumu kuitwa baba kama haujajipanga. Nimerudi tena kuonyesha heshima kwamba mimi ni mtu mzima, kuchana naweza, I'm safari disease, bado najikweza, kwangu ni kama mizizi, hakika hamtaniweza.
Tutaanza na watu ambao wapo tayari na coupon, ndio tutasogea hapo kwenye meza zetu. Na hii ni ngwe ya kwanza kwenye mstari. Okay, wapendwa, tunaendelea na ratiba yetu. Tafadhali tunaomba msogee hapa mbele mkiwa na kuponi zenu.
Event hapa kwa yeyote atakayekuwa na uhitaji. Jaki Umeme ndio huyu hapa brother alojipigia shati yake nyeupe. Jaki Umeme ndio huyu hapa, mfuasi wake ndio huyu hapa. Wanajiita Waimobu wa jamaa, kwamba utakapokuwa na issue nyingine nje na hii hapa event, mkute huyu hapa, chukua mawasiliano. Utakapokuja hapa, yeye atafanya ya kwake, anadili na nyama, anachoma nyama, mishikaki na huduma nyingine tofauti, lakini usiniambie na demu kabisa hapa. Hizo habari za demu si hatuna, na ndio maana hatukuja hapa. Hatukuja hapa kwa shughuli ya demu. Hiyo demu katafute mwenyewe. Huyu Waimobu anasema nyama na mambo mengine ya chakula anadili naye. Lakini wakati huo boxers muendelee kujiandaa, maana tunapotoka hapa tunapata chakula, tunatamani tuone masumbwi. Masumbwi ya moto hapa. Kuleni chakula mapema, chakula kiingie kwenye mfumo, mmeng'enyo ufanye kazi yake. Aha, ndo hapo Keiso utakapoitwa ndinde, raundi ya kwanza. Hujakaa sawa ndinde. Sawa.
Unavyoongea ungesogea kwa mage tu pale ukatoa nani ukachukua chakula. Pale nyuma ya mage. Mwenyekiti anatoa sahani wewe kule. Kwa wale madogo wale ungekaa tu pale nyuma kanyosha mkono mwenyekiti akupa sahani. Chakula umejaza maji. Haya, sawa.
Na wewe uliopewa kuponi, hakikisha kuponi yako imekatwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Namwambia makanyagia.
Usije baadaye ukaleta ulaghai hapo.
Au anatakiwa kwa
Kuponi hiyo ikiwa imekatwa pembeni hivi. Wewe chukua chakula, lakini tunaweza tukarejea tena kwenye chakula cha mara ya pili, hutopata chakula. Kwa hiyo hakikisha kuponi yako iwe imekatwa.
Feri akawie kusema wakati wanagawa chakula akija aone.
Hakikisha kuponi yako imekatwa, chukua chakula kwa utulivu. Kutana na watu wa idara ya chakula hapo, idara maalum kwa ajili ya chakula. Usije ukasema baadaye yule brother kavaa kinjunga hajaniambia. Hapana. Lakini na nyinyi watoto tafadhali, baadaye tunatamani tuone burudani hapa.
Hakikisha kuponi yako ina logo ya Transcargo ya unaona unakata namba zinabakia ni logo.
Sasa hivi naona bana za kocha zinadondoka hapa.
Yene logo ndio unabaki nazo.
Asante dada.
Yaani hakikisha kuponi inayokata ulionayo alionayo mtu ina logo ya Transcargo.
Okay. Tunasisitizwa kwamba wale wote ambao mnakuja kwenye mstari, hakikisha kuponi yako ni ile yenye logo ya Transcargo. Kama una kuponi logo ya Transcargo, maana yake si tiketi halali. Kwa hiyo tunaomba tafadhali tuzingatie hilo swala.
Wameshavunja.
Yupi?
Wakati huu mwenyekiti kwa heshima na taazima, mwenyekiti Ibra, niko mbele kwa lingi ya ngumi hapa.
Mpangaji wetu yupi? Huenda.
Hebu naomba tafadhali, najua sasa hivi ndugu zangu trans hawajaingia kwenye mfumo wa chakula, basi ningeomba vijana wawili waje wanisaidie kwenye wenga hii hapa, nipunguzie majukumu mwenyekiti.
Mtia kwenye maji yani
Wawili tu waje hapa.
wanabadilishana tu.
Umejuaje?
Wanaona kwenye maji. Na ndo ametoka sasa hivi. Wameweka shalewa.
Hata utani.
Wale si hahudhurii vikao.
Hivi unavyoonaga
Ndo token tu, vikiisha unapata. Oh, usijisogeze hata bure. Mwamba naipiga muda wowote hapo akihitaji.
na mambo ile ni waga ni
Kwenye maji kwa nishacheka mimi. Huyo Pita ameshatoka akapiga, nikamwambia mzee, unajua mashudu huyu aliyetoka huyu Pita Kipala. Nikamwambia nimelichezea chezea tu nimeliacha. Nikasema bora umepaona. Utaanza kula mashudu hapo utakubali. Au una kazi ya kualisha tu.
Humu tu. Bwana tili for tatu.
Pipaka uko wapi? Pipaka mnyama wanakuita nyau, nyau wa Mpanda Hoteli, uko wapi wewe?
Nani?
Aiya, Pipaka uko wapi?
Tunajitakia matatizo tu sisi vijana.
Eli nyau kinguru wa Mpanda.
Unaharibu vyombo kwa huko. Naona ingia. Eh? Naona ingia. Na miaka nishaacha kupasha.
Eh.
Unasema?
Mimi nyama nimekula sana nyama hii.
Hapa.
Eh.
Umekula? Huyo mke wako. Kwa mama wazazi.
Kuja na man of God.
Ah, hiyo gari ya saa 2.
Dema anapenda sasa.
Mtoto yuko wapi?
Anaishi na huyo. Sema na wenyewe walikosea, itakiwa wachukue magari yanayokuja huku. Wenyeji barabara hata kama sio spidi, lakini kila nafasi.
Na?
Ni wao tu na sisi tujitokeze. Kama vipi mimi nitie maiki chini basi mtinge na mtu. Manake naona watu wanatazamana, nani anaingia kambani hapo? Nani anaingia kambani? Mimi niko rizaa, mimi niko rizaa hapo. Wanamalizia raundi ya mwisho hawa jamaa, wanamalizia raundi ya mwisho. Yes. Kati. Badilike mtaje hapo.
Doto.
Sawa sawa sawa. Sawa. Mlinde mwenzie, mlinde mwenzie. Raundi ya mwisho tunamaliza. Poa, mlinde mwenzie. Paka mlinde mwenzie. Kama vile UTT. Unaamini wale ambao walipofika. Sawa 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 sawa, mlinde mwenzie. Nenda. Wewe. Wewe kwa bondia na mtaka. Sawa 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 sawa. Oya wajite. Asante. Au? Anataka mimi huyo. Shukrani wewe. Dua dua mwanangu, hamna noma. Mimi niko lazi, mimi niko lazi. Sawa sawa sawa, hamna noma. Ila kuna wadau hata kwenye gari washanitafuta, ila mimi niko lizani mwanangu. Mimi nafanya kwa ajili ya jamii inayonizunguka. Tuingie. Poa. Tu. Yes. Timekeeper niambie, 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 niambie. Ya mwisho hiyo. Tunamaliza hiyo. Sawa sawa. Ama fundi hao. Sawa. Sawa. Sawa sawa sawa. Asante asante. Nadhani wadau mmeona. Wenyewe mmeona. Wenyewe mmeona, wenyewe mmeona, wenyewe mmeona. Sawa. Ngoja kwanza. Halo, utoki kaa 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 kaa. Sasa sikiliza. Kishirikiana na majaji wa mechi hii hapo. Samahani kumlazi, naona kuna maelekezo.
Tuko nyuma yako na tunakuahidi ushirikiano wa kutosha. Sambamba na hilo pia tunawapongeza mabondia wote ambao mmejumuika na sisi leo hapa na kucheza faiti zenu hapa kwa ajili ya kuonesha inspiration, kwa ajili ya kuonesha burudani kwa vijana wenzenu. Tunawapongeza sana P Paka na mabondia wengine wote ambao mmeambatana na J Fighter kwa juhudi ambazo tunaziona kwenu, na sisi kama vijana tunaombea na hakika Mwenyezi Mungu atawasaidia. Niombe MC sasa namba moja, kutokana na muda tumshukuru sana J Fighter, na niombe tukitoka hapa yeye na mabondia wenzake wote tutakutana pale ofisi za. Kama mwenyekiti wa kikundi nichukue nafasi hii kusema tunawaomba radhi sana, na kama mliona mapungufu yoyote basi hayakuwa kwenye malengo au makusudio yetu. Nichukue nafasi hii kukupongeza MC namba moja, tuwashukuru umati wote, lakini pia na taasisi yako ya umati ambao umeambatana nao katika zoezi letu hili la Beach Party. Hakika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu zoezi limekuwa kubwa, limekuwa zuri na limefana sana. Sasa kwa hitimisho hilo niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ni waombe madereva wa magari waweke magari standard, na sisi sote hapa sasa tujiandae kwa ajili ya safari ya ruti la kurudi. Lakini wakati huo tunajiandaa tuje kinywaji hapa. Sasa kwenye kinywaji unachagua aidha uchukue soda ama uchukue kuoga. Tumeoga muda mrefu. Thank you shiriki. Tushukuru Usiga Sound Music, na wenyewe pia tulikuwa nao hapa Usiga Music Sound Music. Hii burudani mlioiona muziki imetokea Usiga, na wenyewe pia hatuwezi kuwaacha. Mpishi wetu amejitambulisha.
Ila chakula kitamu tulichokula anapatikana. Baada ya kusema hayo, niombe sasa zoezi la nyama liendelee. Unachukua nyama unapitia vinywaji.